Je peux continuer?
Naweza kuendelea?
Oui, je dois continuer.
Natakiwa niendelee.
Aujourd'hui, c'est le 30.
Leo ni mwisho wa mwezi.
Je dois parler.
Natakiwa niseme.
Continuez.
Endelea.
Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye
Endelea.
mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuweje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote waliosikia haya.
Écoutez, c'était dans l'église.
Sikiliza. Ilikuwa ndani ya kanisa.
Il y a beaucoup de gens qui vivent dans l'ignorance dans l'église.
Kuna watu wengi wanaishi katika hali ya kutokujali mambo ndani ya kanisa.
Dans la maison de Dieu, il y a beaucoup de choses qui demandent ta sagesse pour travailler.
Ndani ya nyumba ya Mungu kuna vitu vingi vinahitaji hekima ili viweze kwenda.
Je vis hier.
Niliona jana
Tout le monde il avait besoin de manger.
kila mtu alikuwa anatamani kula.
Mais quand on demandait la cotisation dans l'église, il y avait beaucoup de gens qui avaient fui.
Kila mmoja alitamani kula jana, lakini walipoomba mchango ndani ya kanisa kila mtu alikimbia.
Toi, tu as besoin de manger, tu dois mourir.
Wewe unatamani kula, utakufa.
Mais la bénédiction, c'est pour les gens qui avaient travaillé.
Baraka ni kwa ajili ya watu ambao walitumika,
Ce n'est pas pour celui qui a mangé.
sio kwa ajili ya wale waliokula.
Il y a même l'autre qui sont partis là-bas, mais ils pas même des cadeaux.
Kuna wengine walienda pale mikono mitupu, hata zawadi.
C'est quelle ignorance.
Hiyo ni dharau ya aina gani?
Tu avais mangé hier.
Jana tulikula kwenye harusi.
Et tu avais donné des cadeaux.
Je, ulitoa zawadi?
Le serviteur de Dieu, c'est votre enfant.
Watumishi wa Mungu, ni mtoto wenu,
C'est le serviteur.
ni mtumishi.
Est-ce que vous avez donné les cadeaux pour les provinces?
Je, mlitoa zawadi kwa ajili ya jimbo?
Le serviteur de Dieu, est-ce que pour toi personnel, tu as donné les cadeaux pour votre serviteur évangéliste?
Watumishi, je, nyinyi wana wa Mungu, kwa ajili yako peke yako ulitoa zawadi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mwinjilisti?
Vous savez, j'ai regretté hier.
Unajua jana nilisikitika.
Un pagne,
Kitenge kimoja,
15 personnes.
watu 15 wameshika kitenge kimoja.
Ça, c'est quelle ignorance?
Hiyo ni dharau ya aina gani?
Ça, c'est la vie de la mort.
Hayo ni maisha ya mauti.
Un petit pagne comme ça.
Kipande cha kanga.
L'autre avec les des couvertures de quoi? Des draps de lit pour les morts.
Wengine wamebeba shuka, tena zile shuka wanazofunikanga waliokufa.
Il danse avec ça.
Wanacheza na kucheza.
Mais tu as laissé des bonnes choses chez toi à la maison.
Na umeacha vitu vizuri nyumbani kwako.
Mais tu es venu maudire serviteur de Dieu qui est marié.
Lakini pale utakuwa umekuja kumlani mtumishi wa Mungu aliyeoa.
Unanikasirikia. Hata ukanishirikia hakuna jambo. Inachoma pale pale. Hayachoma ungoje nitachoma leo.
Mama unakashirika mwenyekiti. Sasa unakashirika nini? Ulicheza jana sana. Nina picha kila mmoja hapa. Mimi nilikaa ndio kuangalia picha. Mtu mara wapi niko naangalia maua. Hapana, hayo maua. Naangalia kila mtu nasema, na huyu mama yeye yuko hivi. Hebu naomba hivi. Mimi naangalia sana. Unachosha mtoto wa watu anatoka kundoa, unamchosha na kusimama na kipiga cha baadaye. Mwache niwaambie leo watu. Mama samani. Mama samani. Utatengeneza wa mama baadaye samani. Hey. Jeunesse.
Mstari wa 29. Amen.